Huu kimya kuna namna ambavyo Simba wanasubiria kuja kuanza kushusha vyuma.
Nakumbuka kauli ya kiongozi wangu wa Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji, aliwahi kusema ogopa sana maji yalotulia.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Ogopa sana maji yalofanyaje?
Yaliyotulia.
Yalotulia. Lakini Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa. Isike umenielewa? Kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Ukiwa unamaanisha Simba wanakuja na kishindo kikubwa sana.
Wewe ndio umesema.
Kwenye usajili. Tuweke hii kauli sawa.
Mimi nimesema tu kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Kwamba Simba wanakuja na kishindo kikali.
Wewe ndio unasema Singano.
Tuweke sawa.
Singano. Kuna mchezaji mmoja nimejaribu kumfuatilia kama mechi tano, anahusishwa na Simba.
Kuna mchezaji mmoja
Nimejaribu kumfuatilia kama mechi tano, anavaa jezi namba 8, anacheza Al Hilal ya Sudan,
Mlisi wa Shabalala.
Namba 8.
Kiungo ama
Anavaa jezi namba 8, anacheza namba 8.
Maana kuna mchezaji ambaye anahusishwa na Shabalala ni kutokea Al Hilal.
Kashatua wewe, yupo Tanzania.
Uwezo wake kwa namna ambavyo umemfuatilia, ni kweli maneno yamekuwa mengi kwa namna ambavyo mlisi nani wa Shabalala anakuja, lakini
Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati, msimu uliopita huwezi ukaiondoa Al Hilal kuwa ni timu bora kwenye bara hili, na ubora wa Al Hilal ulichagizwa na kocha wao Ibenge, lakini ukiangalia individual player, kila mchezaji alikuwa yuko bora, kina Kamugisha na huyo jamaa anacheza katikati ya uwanja, lakini hata huyo fullback namba 3 pia yuko vizuri sana. Inawezekana kama Simba wakifanikiwa kumpata, wamepata mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Shabalala.
Naomba urudie hii.
Kama Simba wakifanikiwa kumalizana naye, huenda changamoto ya fullback namba 3 itakuwa imekwisha ndani ya Simba Sports Club.
Yapo baadhi tena majina ambayo yanahusishwa kwa namna ambavyo kuna mchezaji Simba, lakini pia bado jina la Faisal Salum ni kama watu hawajakata bado tamaa. Usajili wa Simba upo kimya, lakini ni majina baadhi ambayo yanaendelea tu kutajwa, ambayo hata mashabiki wa Simba wao ni kama pia wanasema ni kama wamekata tamaa na viongozi wao.
Faisal Salumu ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa kizawa. Misimu minne mfululizo kiwango chake kiko vile vile. Inawezekana ikawa ni wa pekee.
Faisal
Inawezekana yeye ikawa ni wa pekee. Anahusishwa na Yanga, lakini pia anahusishwa na Simba Sport Club. Kama ikitokea Faisal Salum, kama ikitokea Faisal Salum anakwenda kujiunga na Simba Sport Club, huu ndo utakuwa usajili bora 25 26.
Naomba tuiweke hii kauli sawa. Usajili ambao umeufanya Young Africans, Musa Bala Conte kuwa na usajili wengine kama Zimbwe, lakini kwa nini Faisal unaenda kuwa ni usajili bora zaidi katika dirisha hili kubwa la usajili?
Nimesema kama Faisal akisajiliwa na Simba, kama Faisal akijiunga na Simba, kwangu mimi ndio utakuwa usajili bora 25 26.
Na ndio utakuwa usajili ambao unazungumzwa na watu wengi sana,
Na ndio usajili ambao utateka vyombo vyote vya habari kwenye bara la Afrika.
Ila si Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Mimi nazungumzia Faisal. Nimekuambia ubora wa Faisal, misimu mitano mfululizo ametupa kile kitu ambacho sisi tunahitaji kama watu wa mpira. Kama angalia alivyokuwa Yanga tangu ya Mwinyi Zahera, Nabi, kamwangalie. Lakini kamwangalie Faisal alivyokuwa iko Azam FC, misimu yake miwili aliyocheza. Ndio maana nikasema, na ile ninasema isike anisikie, kama ikitokea Faisal anasajiliwa kwenda Simba Sport Club, huu ndio utakuwa usajili bora 25 26. Simba wanahitaji mchezaji Karba Faisal Salum. Kule Yanga wapo. Yanga wapo. Wapo kina Clatous Chota Chama, wapo kina Dumbia, si ndio? Wapo kina Pacome. Simba kuna namba 10 gani ambaye tishio?
Ukiachana na Jean Charles au
Hakuna. Lakini kwa ubora wa Faisal, kwa mchango wa Faisal, misimu mitano aliocheza kwenye ligi kuu ya NBC, kama akijiunga na Simba, huu ndio utakuwa usajili bora 25 26.
Sasa unaona Simba wakiwabiti Young Africans kwenye usajili, japo wakiwa wapo kimya sana.
Simba tusubiri usajili wao, lakini wa Faisal ukifanikiwa huenda utawarudisha Simba kwenye kujiamini zaidi. Kama Simba wakifanikiwa kumchukua mchezaji namba 8 kutoka Al Hilal, kama Simba ikifanikiwa kumchukua beki tatu kutoka Al Hilal, tutarajia surprise msimu ujao.
Sababu hivi sasa Young Africans inaonekana ni timu ambayo inazungumzwa sana na inaonekana ikiwa tishio sana.
Sio inaonekana, ndivyo ilivyo. Na hii yote kwa sababu ina wachezaji ambao wamedumu ndani ya Yanga kwa muda mrefu. Ina wachezaji bora, huwezi ukaacha kuwazungumzia vizuri. Wachezaji wazuri. Wapo kina Mudathir haya, wamecheza muda mrefu kwenye kiwango kile kile. Duke Abuya last season ametupa kitu kibora. Pacome Zouzoua msimu wa pili huu.
Lakini pia zipo taarifa kwamba Young Africans kuna wachezaji wao baadhi hawajaongeza kandarasi mpya, wakiwa kama kina Pacome ambao bado hawajasaini kandarasi mpya, lakini pia hakuna taarifa yoyote ya klabu na wachezaji wengine baadhi kama kina Dickson Job.
Hiyo ni hoja nyingine, unaweza ukaizungumzia afu ukakaa sehemu mbaya. Tusubiri mwisho wa msimu, dirisha litapokuwa limefungwa tutakuja kuzungumza.
Tuangalie kama Young Africans wanawakosesha saini mpya wachezaji na wachezaji wenyewe kama pia wakikataa kuongeza kandarasi mpya ndani ya kikosi hapo, mtu kama Pacome Zouzoua Dosa.
Mimi siamini kwamba Yanga wanaweza kawawacha. Siamini.
Bado hawajaongeza kandarasi.
Nimesema mimi siamini kwamba Yanga wanaweza kawawacha kina Pacome.
Niamini hata watu Aucho. Kama Aucho uliamini kwamba ataondoka?
Aucho alizungumza mwenyewe msimu huu utakuwa ni wa mwisho kucheza Yanga. Alizungumza mwenyewe very clear kabisa. Lakini siamini kwamba mchezaji mwenye kariba Pacome Zouzoua mpaka sasa unasumbua naye kuhusu mkataba.
Hata kina Max Nzengeli
siamini hilo. Kama lipo litatokea baada ya dirisha kufanyaje? Kufungwa.
Ilikuwa linatokea sasa. Kama likitokea kwenye dirisha limefungwa wachezaji hawajaongeza,
tutashikana uchawi. Tutashikana uchawi likitokea.
Uchawi kivipi?
Nimezungumza tutashikana uchawi kama likitokea wachezaji hao wanaondoka. Wachezaji bora. Wachezaji wametupa ubingwa. Wachezaji wametusaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Sio rahisi kuondoka Yanga.
Kwa usajili ambao unafanyika, asilimia watu wengi sana wamewapa Simba wamewapa tena Young Africans ubingwa 2025 2026. Simba hivi sasa imekuwa imechukuliwa kama ni timu ya kawaida sana Dosa. Yaani Young Africans imekuwa ni timu ambayo inazungumziwa, lakini watu ni kama pia wamewakosea heshima Simba, wameona ni timu sana ya kawaida kwa namna ambavyo hali ya hewa inaendelea hivi sasa. Na tumia hata unaona kwa namna ambavyo hali ya hewa inawakuta Simba hivi sasa.
Dunia nzima timu inayopewa kipaumbele ya kuchukua bingwa ni bingwa mtetezi. Tunampa Yanga nafasi ya kuchukua bingwa kwa sababu yeye ni bingwa mtetezi, lakini sio kwa sababu ya signing. No. Ni kwa sababu ya bingwa mtetezi. Kuna timu zimesajili vizuri. Kama angalia Singida Black Stars, ameleta wachezaji bora, ameleta kiungo ambaye anaweza akacheza hata Mamelodi Sundowns, ameleta winga ambaye anaweza akacheza hata Manchester United. Singida hiyo. Kama bodi ya ligi na chama cha waamuzi wakisimamia sheria 17 za mpira wa miguu pamoja na kanuni zake, Singida ita surprise mpira wetu wa Tanzania.
Unajua Simba pale baadhi ya viungo ambao wameachwa ni mtu kama Debora Fernandes Mavambo amepewa mkono wa kwaheri, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma amepewa mkono wa kwaheri ambao Simba walikuwa wanamnyatia Moussa Balla Conte. Na Simba na Ahmed akaibuka akasema kwamba ipo option kubwa na ipo option nzuri sana ukiachana na Moussa Balla Conte. Ni kweli tunaweza tukashuhudia kiungo mzuri sana Dosa kwa namna ambavyo performance lakini uwezo wake ukiwa unamshinda Moussa Balla Conte, tukiamini kauli ya Ahmed Ally. Wewe kwenye hili unazungumziaje?
Niseme tu kitu kidogo. Sio sad kuondoka kwa Debora Fernandes Mavambo. Nimeumia sana. Ni mchezaji mwenye kipaji, lakini ni mchezaji ambaye bado umri wake unahitaji sana kucheza mpira. Inawezekana Simba walipaswa kufanya kitu cha ziada kwa Debora Fernandes Mavambo, lakini lenye mwanzo alikosi mwisho. Tunamtakia kila la heri Debora Fernandes Mavambo.
Dosa, tulipiga story mimi na wewe na tukazungumza kwamba huenda Simba akashusha kiungo hatari zaidi ya Moussa Balla Conte.
Tusubiri.
Kama alivyozungumzia Ahmed.
Tusubiri. Tusubiri. Tusubiri.
Tukiwa tunamalizia sasa, unawaambiaje wadau wa soka lakini pia mashabiki wa Simba ambao hivi sasa wamekuwa na hamu kubwa sana kuona ni wachezaji gani ambao wanatambulishwa ndani ya kikosi hiki?
Wasubiri, watawajua wachezaji wao, waache miemko, waache matusi, lakini pia watu wa Simba waache kejeli. Viongozi wao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanaitengeneza Simba kwa msimu ujao.
Na tunaamini Simba itakuwa bora kwenye usajili ambao unafanya.
Imani yangu hiyo. Asante sana.
Shukrani.